Naam, mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, sauti ni kigezo muhimu zaidi katika video yoyote, filamu yoyote ama shughuli yoyote inayokujia wewe kwa njia ya media. Ndiposa siku ya leo ndani ya Talanta na Sanaa tuko naye mhandisi wa maswala ya sauti katika shughuli nzima ya uundaji filamu na tunazidi kusemezana naye. Karibu katika awamu ya tatu, tuko naye na unamuona na tunataka aweze kutueleza. Kabla tuweze kuingia katika maswala ambayo kwa tumemwachia mtazamaji wetu, nataka uweze kutueleza siri ya sauti nzuri. Siri ya sauti nzuri katika filamu ni nini?
Siri ya sauti nzuri kwenye filamu sana sana hujengwa na ubunifu wa yule mwenye kurekodi.
Yes, kwa hiyo unajaribu kuniambia unaweza ukakuwa na vifaa vyote lakini bado ukashindwa kutoa sauti iliyo bora.
Yes.
Yes. Unapozungumzia ubunifu unajaribu kusema nini hasa?
Kwa sababu sauti ni sikio. Na japo kila binadamu ana sikio, lakini kila binadamu ana sikio lake. Hiyo ni kitu cha kwanza unafaa ujue. Alafu pindi unapoingia kwa set, inafaa uelewe story.
Kweli?
Kwa sababu katika ile story kuna sauti. Sio dialogue peke yake. Kuna foleys, kuna maambience. Na huwa sana sana mimi huwa napenda pindi take inaposema cut, nitengeneze channel za audio ambazo naweza zidi cinematography.
Okay. Umetaja terms mbili, umetaja ambience, hiyo kidogo nimekuwa katika mazingira ambayo kidogo nimewahi kuisikia, lakini hiyo nyingine ningeomba uweze kutudadavulia kidogo. Yes.
Foleys ni sauti, tuseme mtu agonge mlango hivi.
Naam.
Ushaona? Ile ukirekodi bila kwenda itafuta kwa YouTube ndio iweke pale mtu akigonga.
Yes.
Huwa vizuri. Unanielewa?
Yaani inaleta utofauti, unique fulani yani.
Na ndio uzuri wa sound kuliko zile za kuna mtoto kulia, uipate Akilia na boom.
Akilia. Kweli.
Huwa vizuri. Kama unakuta naweza baki tunaongea hapa, alafu nikasirike, nigonge ile nijisqueeze. Ile ni sauti. Na wewe inaitwa Foley. So nafaa uipate kuliko ile ndo karekodi ndio wewe unakwambia sauti nzuri.
Kwa hiyo kwa lugha ya haraka haraka Foley ni sauti za matukio tofauti tofauti, mbali na yale yanayozungumzwa.
Tofauti, Mbali na yale yanayozungumzwa.
Okay, sasa mpenzi mtazamaji, tuko katika darasa, mbali na kuwa tuko katika kipindi cha Talanta na Sanaa, tunahakikisha pia tunafunzwa. Tuzungumzie swali hili ambalo tumewachia watazamaji wetu sasa hivi. Kuwa sasa hivi wapo watu ambao wameweza kutokea na kuweza kuhakikisha kuwa sanaa wanaipeleka mahali. Kwa mtazamo wako, nahisi wasanii tunapaswa tufanye nini zaidi katika kuhakikisha kuwa tunajikuza kisanaa?
Kwanza ningependa kusema sanaa matokeo yake si ya leo, sio kesho, wala kesho kutwa.
Yes. Naam.
Ukitaka kufanikiwa kwenye sanaa, fikiria mtondo na mtondogoo. Kwa sababu sanaa haiwezi baki ukaifanya ikakulipa leo leo.
Kweli.
Iko na steps. Na huwezi kaifanya ikakulipa kesho. Cha muhimu kwa mwana sanaa anafaa awe na subra, patient, unaelewa?
Yeah.
Commitment, potential, energy, uelewa.
Kweli.
Kwa sababu kuna kufanya kufanya. Unaelewa? Nikikwambia kufanya, umeelewa?
Kufanya tu ishi, fanya ishi.
Kuna kufanya. Alafu kuna kufanya ama na kutofanya, kutofanya kufanya. Ushapata? So unafaa uelewe, kwa sababu kitu kizuri bro ni kitu ambacho kinaweza kikakupa jina na kikakuzogeza mahali. Mimi ningependa kwa mwana sanaa yote, ikiwa wewe ni cinematography, wewe ni director, ni soundman, Wewe ni boom singer, wewe ni script writer, wewe ni makeup.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Na tufanye research.
Research.
Unajua research is the best way.
Mm.
Inaweza baki kakumove. Kwa sababu sawa mimi ni cinematography ama mimi ni sound, so naelewa tu kutulia tu na kuboom.
Mm.
But kuna vigezo vingi sana nafaa nielewe.
Kweli.
Nielewe naweza baki nikaja vipi na sound nzuri, naweza baki nikaja vipi na picture nzuri.
Kweli.
So kitu cha kwanza ningependa tulani.
Naam.
Kwa sababu mtu kukushika mkono na serikali siku hizi inaangalia kitu kizuri, si kile kitu cha kufanya. So far ni saa msemo unafanya kwa ajili yenu ni YouTuber.
Mm. Mm.
Kwa sababu umeona marketing hakuna, mimi nimeamua I'm just doing this kama YouTuber. It reach a time nikifika 1K, ka watch time ni yako kamekuja na zihesabu.
Mm. Mm. Kweli.
But kile ukifanya zile filamu zako katika YouTube zina impact, zina step, zina move, kuna change.
Kweli. Naam. Mambo muhimu zaidi haya nakupata.
Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi huwa kila nikisonga kwenye sanaa mimi najikuta bado, kwa sababu napenda sana kulearn, si kwa mtu, si kwa mimi mwenyewe kujifunza.
Naam. Naam.
Napenda sana kulearn kwa kile kitu ambacho mimi nimekijua nikijenge zaidi.
Na kweli. Na pengine tu tukijaribu kuangalia, sio kila msanii anasimama katika ngoli. Kuna wasanii wengine ambao wanafuatilia sanaa, wanaiangalia sanaa, wanaifanya sanaa, lakini inafikia kiwango wanahisi hii imetosha, ama hapa mimi ni basi, kwa sababu ameng'ang'ana, amejituma, lakini bado hawezi kufika pale anapoenda. Tukirudi pale pale, wakati tunamalizia, nataka tuweze kuzungumza kuhusu soko la filamu. Utupatie mbinu angalau mbili tatu za kuhakikisha kuwa hii filamu inageuzwa kuwa fedha sasa hivi. Kuna chache tu ambazo tunazitambua kama kutengeneza launching, vitu kama hivyo, kwa sababu mwanzo kabisa nimetangulia kuelezea kuwa watu wengi wanafanya filamu wakimaliza wanaziweka tu YouTube. Yaani kama vile ulivyosema, lazima wajiulize kama je, iko na impact yote ile filamu yake? Kwa sababu watu wana act wanaweka. Utapata mtu ameweka hata filamu 20 zimepita ni nyingi sana. Na zile filamu ili kutengeneza filamu zimepitia bajeti fulani, kumaanisha kuna fedha fulani imeweza kutumiwa. Kwa hiyo nataka tuzungumzie soko la filamu. Lakini kabla ya hilo pia tuweze kuangalia pengine katika swala zima la sound, ni training tu uliweza kuipata kutoka kwa wale watu uliofanya kazi nao, ama kuna darasa lolote ulienda training in terms of vitabu ukakaa chini ukaweza kufundishwa kwa muda?
Mimi hutumia kusoma kupitia kwa macho yangu, kupitia sikio langu
Yes.
na research mimi mwenyewe ninazozifanya.
Na.
Sound nilifunzwa
Okay.
na brother man, kwa sababu nilikuwa nikiboom, anaamua shani nikae tulia, wewe rekodi, mimi kwanza sirekodi tena. Nataka kujua unaanza vipi, wewe jua vile utarekodi.
Rekodi.
So hiyo ndo nilikuwa ni way ambayo ananifunza nayo. So nilienda nayo mpaka nikapata ile potential.
Okay.
So mbali na kuwa yeye, nilipopata ile potential nikawa najisomea mwenyewe kupitia ma tutorials. Sometimes zilikuwa tunakuja Alliance hapa, kama tumesikia kuna classes hivi, maybe madirector ametoka nje amekuja tufunza, huwa tunakuja tunawajoin hapa tunajifunza.
Naam. Yes. Na pia tukiangalia swala zima la soko la filamu, nataka uweze kutuzungumzia soko angalau kwa dakika moja, alafu tuweze kufungasha virago katika kipindi cha siku ya leo.
Kikweli kiupande wangu mimi soko limegumu sana. Soko linaenda na kujuana. Yaani kiukweli, yani siwezi kuficha, soko lina ubinafsi.
Mm. Yeah.
Bro, ukitembea na uangalie angalia kazi za watu walizofanya ziko kwa desktop, utakuwa more surprise kwa sababu utashangaa, hey, hii ni kazi ya kutulia iko desktop.
Mm. Mm.
Hii kazi ni hela hii. Lakini soko limekabwa na watu maalumu bro,
Mm.
ambao wewe kujipush upate pale inakuwa ngumu.
Ni kweli.
So chenye naweza advise kama filmmaker ambaye yuko hapo,
Mm.
Ajaribu sahii akitengeneza filamu yake, akiwa anaona ni ugumu kutafuta soko kwa TV stations hizi, awe anajaribu soko kwa festivals. Kuna ZIFF
Kweli.
na festival mbalimbali ziko ambazo unaweza baki ukapeleka na watu wakaiangalia pale, mbali na soko ambayo itakupa pale, lakini huwa kuna baadhi ya watu tofauti tofauti pale, so unaweza ukajipata ukajikuta mahali kwingine tofauti sana.
Kweli. Niseme asante sana kwa muda wako na natumai mpenzi mtazamaji umepatiwa taswira kamili na ushauri kuhusu soko. Mimi nakushukuru sana kwa kuweza kujitolea kuhakikisha kuwa unakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanatokelezea ndani ya Talanta Mwanza Media katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Ni imani yetu kuwa sana wakati mwingine utakapokuhitaji basi utakuwa mmoja kati ya wasanii ambao watakuwa wanaitikia kwa mpigo zaidi. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi.
Shukran.
Okay. Mpenzi mtazamaji, hapa ndipo na tunafungasha virago tukisema asante sana. Nikukumbushe tulikuwa tunakujia kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, na hapa ni Alliance Franchise, na lengo kuu ni kuhakikisha kuwa tunapiga mdahalo ama tunalonga moja kwa moja pamoja na wasanii kwa kuleta taswira kamili ya ni vipi safari za wasanii zimekuwa, ni vipi wameweza kupiga hatua hizo, na tumekuwa naye tunamfahamu kama Dula ambaye yeye ni mshindi, aliweza kuchukua tuzo ya mhandisi kwa lugha ya Kiingereza, sound engineer kule ndani ya Kalasha Awards. Shukran sana, zidi kusalia nasi. Mimi nafahamika kama Andala Francis Dennis.